wako,
Aha.
hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie,
Aha. Aha.
Amen.
Tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Na watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza. Vizuri, wapokelewe vizuri, wapatiwe I5, I10, wawekewe uzito fulani, uzito fulani, waambiwe ya kwamba umeingia international church. Na hapa sioni makofi mazuri, sijui tunakosania nini leo. Sema professor.
Professor.
God bless you so much wageni wetu, Mungu awabariki sana. Na hapa ndiko kunaitwa Kings Love Ministry, na definitely because of just coming and being with us today, you are receiving your miracle in Jesus' name. I say you are receiving your miracle in Jesus' name. Turn to your neighbor, tell him or her, you are receiving your miracle right away. And your life can never remain the same again.
Your life can never be the same again.
Pindukia mtu mwambie, hii mafuta ikikutana na wewe,
Hii mafuta ikikutana,
inakupeleka next level of life. Mwambie the devil is a liar.
the devil is a liar.
Today is your day.
Today
Help me to preach to your neighbor. Tell your neighbor today is your day.
Today is your day.
Ukiona mtu anaambiwa na pastor akuongeleshe na akuongeleshi, ujue amefanya kutumwa hapa kimakosa. Angalia mtu mwambie today is your day.
Today is your day.
You will receive your miracle.
You will receive your miracle.
And the devil together with his grandmother, the mother in they can do nothing.
They can do nothing.
Today a prophecy is coming to you.
Today your prophecy is coming.
Your neighbor, today there is a prophecy for you.
Today there is a prophecy for you.
And the prophecy will make you rich.
And the prophecy make you rich.
The prophecy will make you powerful.
The prophecy make you powerful.
Can you receive the preaching of your neighbor by celebrating Jesus?
Yes. Hallelujah.
Glory to God. Na moja kwa moja tunaenda kwa Ya leo na saa hii tunaenda kile kipindi cha kuingia to the next level.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na nimeleta ujumbe ambao unasema Holy Spirit carry me to the next level.
Amen.
Your spirit.
By the power of your
Rush me to move to the next level.
Let me move to the next In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Kuna vitu vinaitwa levels in matters of the ministry na zingine zinaitwa dimensions in the matters of the ministry. Na levels and dimensions in the matters of the ministry huwa zinapelekwa na encounter ya Roho Mtakatifu. Anytime Roho Mtakatifu anakuja juu ya mtu, kuna kiwango ambacho anaingia. Tumoja sema amina.
Amina.
Sema leo ninaingia to the next level of my ministry, of my business, in the mighty name of Jesus.
Leo ninaingia to the next of my
Anoint me.
Move to the next level of my life.
I want to move to the next level of my life.
Na kwa hivyo ujumbe kama wa leo unawafavor watu ambao wanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, nimechoka na kile kiwango nimekuwa miaka hiyo yote.
Amen.
Nasema ujumbe wa leo unakubaliana vizuri na watu ambao wamekuwa wakimlilia Bwana, wanamwambia ya kwamba ninataka ku move to the next level.
Amen.
Mimi nimekuwa nikiomba Mungu wiki hiyo yote, nikimwambia Mungu sitaki ku remain again katika ile level ya kitambo. Mruhusu Roho Mtakatifu anibebe.
Amen.
Watu watabebwa leo.
Amen.
Nasema watu watabebwa leo.
Amen.
Sijui ni wangapi wanaamini kubebwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Mimi hapa.
Amen.
Amen.
Alright.
Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Mimi Ezekiel nilikumbwa na uzito, nilibebwa, niliingizwa katika uzito, katika nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana. Aha.
Naye akaninyanyua kwa roho yake.
Na Roho wa Bwana akaninyanyua. Hiyo ndio maombi nataka tuombe. Mungu, mwachilie Roho wako aninyanyue, aniweke kiwango kingine.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Sauti Apostle Life iko chini, alafu pia hausikiki. Yeah. Kuna watu wa redio wananiongelesha wanasema sauti haisikiki, kwa hivyo tusaidie. Imeingia sawa? Thank you sana wale wako kwa redio wanatufahamisha, wanatupatia feedback. Hiyo ni kumaanisha kwamba you are together with us. Can you appreciate these people? They are good people.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo sasa tuambie unatupata namna gani, kwa sababu wanasema wameinua sauti.
Amen.
Let us know how you are getting us there, whether imekuja vizuri. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo maandiko inasema na Roho wa Mungu akaninyanyua. Hey.
Amen.
Wangapi wanasema nataka kunyanyuliwa na nguvu za Bwana?
Mimi hapa.
Maandiko inasema nilikumbwa na uzito wa Mungu, alafu Roho wa Mungu akaninyanyua
Na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa.
na akaniweka kwenye bonde ambao ilikuwa imejaa mifupa mikavu,
Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo.
na akanitembeza kila mahali katika bonde.
Kulikuwa mifupa mingi sana katika bonde lile,
Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde hile,
nayo ilikuwa mikavu kabisa.
na mifupa ilikuwa mikavu kabisa.
Mwenyezi Mungu akaniuliza,
Na Mwenyezi Mungu akaniuliza, ewe binadamu, je,
wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
mifupa hii Inaweza ikaishi tena?
Nami nikamjibu, Ee Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua.
Nami nikamjibu, Ehewe Bwana Mwenyezi Mungu, wewe unajua.
Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii,
Akaniambiaje? Toa unabii juu ya ile mifupa, iambie mifupa hivi,
iambie hivi, enyi mifupa mikavu,
enyi mifupa mikavu,
sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu.
sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu.
Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi,
Maana Mwenyezi Mungu anawaambia hivi,
nitaifanya pumzi waingie nyinyi.
nitaachilia roho wangu katika mifupa mikavu na itaishi tena.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nitangaze leo, Roho wa Bwana anapokuja juu yako, utapata uwezo wa kutabiri na utaangalia kila hali ya maisha yako ambayo imekuwa imekauka, na utaiambia, thus says the Lord, hivi ndivyo Bwana anasema, utaishi tena.
Aha. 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 Amen.
Nasema nguvu za Bwana zitakapokuja juu yako zitakunyanyua mpendwa, na utaanza kutabiri.
Aha. Amen. Hallelujah.
Sielewi kama kuna mtu ako tayari hapa ya kwamba anyanyuliwe na uwezo wa Roho wa Bwana na aanze kutabiri.
Yes. Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God,
My Father, my God,
carry me by your spirit to the next level of my life in the name of Jesus.
carry me by your spirit to the next level of my life. In the name of Jesus.
Celebrate Jesus, somebody.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Maandiko inasema nilikumbwa na uzito wa Mungu na Roho wa Mungu akaninyanyua.
Aha.
Kuna watu siku ya leo wanakwenda kunyanyuliwa.
Aha.
Inaitwa kubebwa na uwezo wa Roho wa Bwana.
Aha.
Kuna kiwango hauwezi ukafika mpaka wakati ule ambao uzito wa nguvu za Bwana utakulemea, alafu ubebwe.
Aha.
Sielewi kama kuna watu wanataka kubebwa, waingizwe kiwango kingine cha huduma, kiwango kingine cha maombezi, kiwango kingine cha kielimu.
Mimi hapa. Aha. Aha. Aha.
Si upokee neema.
Napokea.
Sema, my Father, my God, allow your spirit to carry me to the next level
My Father, my God, allow your spirit to carry me to the next level in the mighty name of Jesus.
in the mighty name of Jesus. Wapendwa, wacha nikuambie, nimetumwa na Bwana aishio milele ya kwamba siku ya leo kuna watu watabebwa, kuna watu watabebwa, kuna watu kibiashara watanyanyuliwa, kuna watu kimaono watanyanyuliwa, kuna watu kihuduma watanyanyuliwa, kuna watu kindoa watanyanyuliwa.
Aha. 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 Aha.
Sielewi nimetumwa kwa nani, lakini mradi unanipata siku ya leo, nimekuja kukutangazia madakika machache yanayokuja hapa, mbingu za Bwana zitatoboka na uwezo wa Bwana utaachiliwa na kuna watu watabebwa.
Aha. Yes. Aha. Aha. Amen. Amen.
You will never recover from this experience.
Aha. Amen.
Nasema hautawahi pona kutokana na kutembelewa kwa leo.
Aha.
Miaka mingi inayokuja utaendelea kukumbuka vile Bwana alikunyanyua.
Aha. Aha.
Ezekieli anasema hivi, niliangukiwa na uzito wa nguvu za Bwana, naye Roho wa Bwana akaninyanyua, na sikuwa ninaelewa ya kwamba maisha yangu yalikuwa yanakaa mifupa mikavu.
Aha. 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 Aha.
Alafu Bwana akaniuliza, je, hii biashara imekauka?
Aha. Aha.
Inaweza ikamea tena?
Woo!
Je, huduma hii ambayo imekauka inaweza kuwa na uhai tena?
Aha.
Je, hii hali ya kindoa imekauka inaweza kuishi tena?
Aha. Aha. Aha.
Nikamwambia Bwana, wewe ndio unajua.
Aha.
Basi Roho wa Bwana alipokuja juu yangu, Bwana akaniambia, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii.
Aha. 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 Aha.
Nasema kuna Roho wa Bwana anakuja kukalia mtu hapa.
Aha. Aha.
Anza kutabiria hali yako ya kifedha.
Aha. Aha.
Sijui mifupa mikavu kwako ni nini, lakini naongea na mtu aliyo hapa kuambia ya kwamba uhai unakwenda kupatikana.
Aha. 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 Aha.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema makofi ya Yesu iko wapi?
Hallelujah.
Na uzito wa Mungu ulinikamata na Roho wa Mungu akaninyanyua. Holy Spirit and power inakuanga mbili. Holy Spirit and what?
Power.
And power. Then when it comes upon you, you changes levels. You changes dimensions.
Amen.
You will never remain the same again.
Amen.
Oh, I'm talking to your neighbor. I'm not talking to you. I'm talking to your neighbor.
To me, oh.
You will never remain the same again.
Amen.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Do something to me today.
Do something to me today.
Carry me to the next level.
Carry me to the next level.
I am ready to move to the next level of my life.
I am ready to move the next level of my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wale wako social media pokea neema. Wale wako kwa redio pokea neema.
I receive.
Wale wako kanisani pokea neema.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Isaiah 32 verse 15. Isaiah 32 verse 15. Kubebwa na Roho wa Mungu. Kuinuliwa na uwezo wa Bwana. Kuna vitu they cannot respond to you unless power of God carries you to another level.
Aha.
Their demons cannot stop fighting you unless you are carried to another level.
Aha.
Today we are going to confuse the devils.
Aha.
We are going to change the positions of life. We are going to change the positions of our ministry.
Amen.
We are going to change the positions of our destiny.
Aha.
The Spirit of God is going to carry us to the next level.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Isaiah 32 verse 15.
Hali itaendelea kuwa vile vile
Hali itaendelea kuwa vile vile
mpaka tumiminiwe Roho Mtakatifu kutoka juu.
mpaka tumiminiwe Roho Mtakatifu. Hey!
Hapo jangwa litakuwa shamba
Na hapo ndipo jangwa itakuwa shamba yenye rutuba tele.
la rutuba tena
Sikia, maandiko inasema wapendwa, hali itabaki vile vile mpaka siku ile tutakapomiminiwa Roho.
Aha.
Hali haitabadilika, maisha haitabadilika, kifedha haitabadilika, kiafya haitabadilika mpaka wakati tutakapomiminiwa Roho.
Aha. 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 Yes.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ah. Am I talking to somebody?
Ah. Yes.
Sikia, anasema hivi, hali ya kipesa itabaki vile vile mpaka wakati ule utakapomiminiwa Roho. Hali ya kimaombi itabaki vile vile mpaka wakati ambao utamiminiwa Roho.
Aha.
Hali ya kihuduma itabaki vile vile mpaka wakati ambao utamiminiwa Roho.
Aha.
Sijui ni watu wangapi wanataka kubaki vile vile na ni watu wangapi wanataka kumiminiwa Roho ndio hali ibadilike.
Mimi hapa.
Ah.
Ah.
Sioni wale ambao wako tayari kumiminiwa Roho ndio hali ibadilike.
Niko tayari. Aha.
Sema, my Father, my God, allow your spirit to carry me to the next level of life
My Father, my God. Allow your spirit to carry me to the next level of life.
in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Sikia vile maandiko inasema, na wakati Roho atakapomiminwa, jangwa litabadilika na litakuwa shamba iliyo na rutuba.
Aha. Amen.
Sijui ni jangwa gani ambao unapitia.
Aha.
Kabiashara kako kanaweza kuwa ni jangwa.
Aha.
Huduma yako inaweza kuwa ni jangwa.
Aha.
Ndoa yako inaweza kuwa ni jangwa.
Aha.
Lakini maandiko inasema utakapomiminiwa Roho, jangwa litabadilika, itakuwa mchanga ulio na rutuba.
Aha. Aha. Amen.
Sielewi ni wangapi wanataka kukamata neema.
Mimi hapa
Si ukamate neema yangu na ikapate kumiminiwa Roho.
na ikapate kumiminiwa Roho.
Sikia, Kuna encounter lazima upitie. There is an encounter. Kuna unguso lazima unguswe na Mungu. Amen. Na hapa ndipo huwa ninakosana sana wale Wakristo wamekauka kama mti wa mwela ndathe.
Amen.
Wakristo ambao hata roho akitembea hawasikiangi. Let me tell you, maandiko inasema hali itabaki kuwa vile vile mpaka wakati ule utamiminiwa roho.
Aha.
Tingiza tingiza jirani yako, mwambie leo ukikaa kama mawe,
Ukikaa
niko na habari nataka kukupatia.
kona habari,
Hali itabaki vile vile.
hali itabaki vile,
Mfuko yako itabaki vile vile.
mvuko yako itabaki vile, maisha yako itabaki,
Maisha yako itabaki vile vile. Lakini roho akija juu yako,
lakini roho akija juu, jangwa itabadilika
jangwa itabadilika na itakuwa ni mahali palipo na rotuba.
na itakuwa ni mahali palipo na rutuba.
Huduma yako itabadilika na itakuwa na uwezo usio wa kawaida.
Huduma yako itabadilika na itakuwa na uwezo usio.
Kama uko tayari, pigia Yesu nduru ya kipekee.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Hali itabaki vile vile. Na ndio utaona Roho Mtakatifu akishuka leo, hata mvua itanyesha.
Amen. Hallelujah.
Maana ni scripture inasema hivyo. Inasema hali itabaki kuwa vile vile mpaka wakati Roho atakapomiminwa. Na maandiko inasema atakapomiminwa, mchanga uliokuwa jangwa utabadilika uanze kumea vitu.
Aha. Amen.
Inatabiri mvua inakuja.
Amen.
Natabiri mvua inakuja.
Amen.
Mvua inakuja.
Amen.
Nasema kila mtu ananipata leo.
Aha.
Mvua ya kutosha itanyesha kwa shamba yako.
Amen.
Mazao utayapata vizuri.
Aha.
Ukisema amina tatu, kamata neema.
Amen. Amen and amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Are you ready to receive the Holy Spirit?
Yes.
Are you ready?
Yeah.
Inua mikono yako, sema leo, kila roho ya kiungwana,
Leo kila roho ya kiungwana,
nimejua wewe ni mifupa mikavu.
ninajua wewe ni mifupa.
Kila roho ya kiungwana, roho ya kunifanya nikauke, nimejua wewe ni jangwa.
Kila roho ya kiungwana, roho ya kunifanya nikauke, ninajua wewe ni jangwa.
Na leo, leo, leo Roho wa Bwana atamiminwa juu yangu na maisha yanakwenda kubadilika.
Na leo, leo, leo Roho wa Bwana atamiminwa juu yangu na maisha yanakwenda kubadilika.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Sikia vile anasema Genesis chapter 1 verse 1 to 2. In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Endelea.
Dunia ilikuwa bila umbo na tupu.
Aha.
Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji.
Sikia vile maisha ya mtu ambaye hajakutana na roho, vile maisha yake yanakuanga. Number 1, yanakuanga formless.
Aha.
Number 2, anakuanga empty. The Bible says the earth was formless.
Aha.
Number 2, the earth was void, was empty.
Aha.
Number 3, the earth was covered by darkness.
Aha.
That is exactly maisha ya mtu ambao yule ambaye ana roho wa Bwana.
Aha.
Oh my God.
Amen.
Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Today I'm going to have some formation.
Today I'm going to have some formation.
Spirit of emptiness, vacate from my life.
Spirit of emptiness, vacate from my life.
In the name of Yeshua Messiah.
In the name of Yeshua Messiah, my Father, my God, powers of darkness, wherever you are,
My Father, my God, powers of darkness, wherever you are, disappear in the mighty name of Jesus.
disappear in the mighty name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Inasema, in the beginning, God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void. Kuna watu ambao maisha yao haina umbo, maisha yao haina kiformation fulani ambao tunaweza tukaiona ndani yake.
Aha.
Kwa hivyo maandiko inasema the earth was formless, the earth was empty, and then the earth was covered by darkness.
Aha.
Endelea tusikie.
Dunia ilikuwa bila umbo na tupu.
Aha. Aha.
Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Endelea. Na wakati ukafika, Roho wa Mungu akakuja kutanda juu ya maji. Endelea.
Mungu akasema,
Na wakati Roho alitanda juu ya maji, a prophecy was released. Maandiko inasema na Mungu akasema,
mwanga uwe,
na kuwe na mwangaza,
mwanga ukawa.
na kukawa na mwangaza.
Mungu akauona mwanga
Na Mungu akaona mwangaza kuwa ni mwema.
kuwa ni mwema. Kisha Mungu akautenganisha mwanga na giza.
Kisha Mungu akautenganisha mwanga na giza.
Mwanga akauita mchana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema wakati the earth was formless, the earth was empty, and the earth was full of darkness, then the Spirit of the Lord came over the waters. Then a prophecy was released.
Aha. Aha.
And then something was created. There was light.
Amen.
A prophecy was released.
Amen.
Today we are going to release a prophecy.
Hallelujah.
Ah, hiyo amina zako ni kidogo sana leo.
Amen.
Nasema leo Roho atakapotanda juu ya nyumba hii, kuna unabii utatoka, na kukue na gari na itakuwa, na mtu apokee shamba na atapokea, na mtu apokee ndoa na atapokea, na mtu apokee kazi na atapokea.
Aha. Aha. Amen. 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 Amen.
Nasema walioinua mikono, kuna unabii unakuja kwenu.
Aha.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Sema, my Father, my God, I want to prophesy.
My Father, my God, I want to prophesy.
Glory to God.
Amen.
Ni vizuri kama kanisa tuelewe which time are we in. Glory to God. Ni vizuri sana.
Amen.
Kitu ile unaweza kujikosea pakubwa katika maisha ni kukosa kujua which season are we in.
Uh-huh.
Maandiko inasema, and the sons of Issachar understood times and the season, and they knew what they were supposed to do.
Uh-huh.
Na jana nilikuletea vile kanisa imekuwa ikitembea na revelation.
Uh-huh.
Oh my God, I don't know whether I'm talking to somebody here.
Yes.
Unajua watu wengi hawajui kanisa iko wapi, na hiyo ndio makosa ya Wakristo.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Jana nilikuambia vizuri, nilikuambia kanisa la kwanza ilianza mwaka wa 227.
Uh-huh.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na ilikuwa inaitwa Universal Church. Haleluya.
Amen.
Baadaye ilibadilishwa ikaitwa nini? Roman Catholic. Amen.
Amen.
Sio njuzi, hiyo ni mwaka wa 227. Saa hii tuko 221. I mean 2021. Calculate ujue kanisa ya kwanza ilianzia wapi. Glory to God.
Amen.
Na ile kanisa ilipoanza ilikuwa universal. Kulikuwa na wafalme ndani, maana ndio hawakuwa wamewahi kanisa tena. Ilikuwa ni kanisa la kwanza. Kulikuwa na wafalme ndani, kulikuwa na watu wa kawaida, ndio maana ilikuwa inaitwa Universal Church. The rich came to that church. The poor came to that church. The elite came to that church. The illiterate came to that church. The came to that church. Corporate owners came. Am I communicating to somebody here?
Yes.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, help me to understand the position of church as per today.
My Father, my God, help me to understand the position of church as per today.
Glory to God.
Amen.
Na ile kanisa ilikuwa nzuri sana, lakini siku moja Roho akamiminwa ndani ya ile kanisa, na alipomiminwa ndani ya ile kanisa akaanza kutembea na fujo sana katika ile kanisa. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kwa mara ya kwanza kukawa na mashida ingine pale kanisani.
Mm-hmm.
Kukakuja maswali ya nani mkubwa katika hii kanisa, ni huyu mfalme ama ni huyu pope?
Uh-huh.
Kwa hivyo kukawa na itilafu sana ya nani mkubwa. Kukatokea kikundi kikasema mfalme ndio mkubwa hapa kanisani. Kikundi kingine kikatokea kikasema hapana, hapa ni kanisani, hapa si kwa parliament, na hapa sio ikulu, na hapa sio kule kwa serikali. Mtu yule mkubwa hapa ni padri. Wave at me kama you are following. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kukakuwa na shida pale. Roho Mtakatifu alikuwa ana move ndani ya church, maana alikuwa anataka kuset the church In the right order. Kwa hivyo hatimaye wale watu walikataa, wale wafalme walikataa kuongozwa na pastor ama na padri siku ile. Kwa hivyo they moved out. Glory to God. Na walipotoka nje ndio wakaitwa Anglican na wakaitwa Orthodox.
Amen.
Anglican ni kanisa ambao inaongozwa na malkia wa England hata wa leo. Wana submit katika malkia wa England. Siongei kuhusu makanisa, ninaongea kuhusu history na iko kila mahali unaweza ukasoma. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa the position of the church as per this minute.
Bwana Yesu, nisaidie kuelewa the position of the church as per this minute.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo Universal Church ikabaki, Orthodox ikatoka, Anglican ikatoka, Universal Church which is the Roman Catholic ikabaki, lakini wakabaki na roho wa Mungu. Glory to God. Kwa hivyo walipokuwa wamebaki pale, roho akatembea sana.
Amen.
Kwa hivyo wakakuja na mafundisho, na ikakuwa kwa wakati huo that revelation was okay according to that time. So they concentrated on teaching of the word. Glory to God.
Amen.
Under the authority of the padre or the father or the pope, Pope the second. Am I talking to somebody?
Yes.
Wave at me if you are following somebody.
Hallelujah.
Basi walipokuwa pale, roho akaanza kumove ndani ya kanisa. Walipokuwa wanaendelea kuabudu na kuomba na kusikiza neno la Bwana, roho akashika watu kadhaa pale kanisani, na wakaenda moja kwa moja kwa Biblia, na wakaona mahali Biblia inasema waliompokea Yesu Kristo wamefanyika wana wa Mungu. Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo wakakuja mbele ya padri, wakamuuliza padri, kuna maandiko hatujawahi sikia ukiongea hapa na hujawahi tufundisha, na yale maandiko yanapatikana kitabu fulani fulani fulani, inarudiwa kitabu hii na inarudiwa kitabu hii, kuhusu kutubu na kuokoka. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Padri akakataa kabisa, akawaambia kwamba hapa hamutanifundisha vile nitafanya, mimi ndio nitawafundisha. Na kwa sababu ya hiyo roho akaendelea kumove ndani sana ya kanisa, kukakuwa kuna shake up. Kuna watu wanasema ya kwamba sisi tunataka kuokoka. Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo walipoendelea na ile movement na ikakuwa nzito sana ndani ya kanisa, wale wakubwa wa kanisa wakaanza kuwafinyilia, wakaanza kuwatenga na kanisa. Na nyakati zile si kama nyakati za leo. Nyakati zile ukitengwa na kanisa ulikuwa ni kama umetengwa na society. You was being excommunicated. Are you understand what I'm talking about? Kwa hivyo wengi wakaanza kusimamishwa nafasi zao kanisani, wakaanza kusimamishwa kupokea, kufanya mambo kadhaa pale kanisani.
Yes.
So at the end of it, they were kicked out of the church. Na wakaambiwa kwamba you guys, you are protested against us. So we are giving you a name, Protestants. So the Protestants moved out of the church.
Amen.
I'm talking to the wrong people today.
The right people.
It is very important to understand the position of church today. So the Protestant moved out of the church. They went with the gospel of repentance and what? Salvation. But they carried the doctrine of universal church. Everything they were doing outside there was exactly what the universal church was doing. The difference was the additional revelation. Repentance and what?
Salvation.
And salvation. Kwa hivyo walipoenda pale nje, wakafanya kila kitu chote ya kanisa kulingana na Universal Church vile walifundishwa, lakini wakawa na ufunuo fulani, repentance and salvation. Kwa hivyo ukiingia ile church, walikuwa wanakuuliza, je, umeokoka? Unataka kuokoka? Kwa hivyo watu wakaokoka na ikakuwa nzuri sana. Lakini kuna kitu ilikuwa inafanyika in the Universal Church. Wakati walikuwa katika Universal Church, watu hawakuwa wanabatizwa kwa maji mengi, walikuwa wanabatizwa kwa maji machache. Kwa nini walikuwa wanabatizwa kwa maji machache? It was not scripturally. It was not biblically. Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Haikuwa katika Biblia, lakini kwa sababu Universal Church ilikuwa na mfalme, ilikuwa na cabinet ministers, Ilikuwa na watu wakubwa wa kifalme, na kwa sababu hawangeweza kwenda kuingizwa kwa maji, maana ni watu wakubwa, walikuwa wanapatiwa maji, wanabatizwa na maji kidogo, na ungemumwagilia maji nyingi usichafue mfalme, uwekwe ndani. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo yule pasta wa wakati huo, padri, akaja na njia ya kuwabatiza. Akasema, wewe kwa sababu wewe ni mkubwa na hatutaki tusumbuane na wewe, utushike, fanya hivi, kubali tukumwagilie kama maji kidogo na tukubatize. Glory to God. So Protestant walipoenda nje, wakaenda na hiyo, wakakuwa wanaamini salvation, repentance na some funny funny ways of baptism.
Amen.
Lakini walipokuwa pale katika Protestant, the Spirit of God was moving. Angalia jirani yako, mwambie hujafika.
Hujafika.
Kuna kitu hujui na Roho wa Mungu atakinena leo.
Kuna kitu hujui. Na Roho wa Mungu atakinena.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo walipokuwa pale, Roho Mtakatifu akaanza kutembea kwa kanisa. Naomba leo Roho Mtakatifu atembee kwa kanisa.
Amen.
Atembee na wamama leo.
Amen.
Atembee na wazee.
Amen.
Atembee na vijana.
Amen.
Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana, miminwa juu ya maisha yangu leo.
Roho wa Bwana, miminwa juu ya maisha yangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Protestant walipokuwa pale wanahubiri salvation sana, wakifikiria wamejua kila kitu. Roho akaanza kutembea ndani yao. Mmoja alikuwa pale kwa kanisa, akafungua Biblia tu hivi, akaona mahali pameandikwa ubatizo wa maji mengi. Mahali pameandikwa ya kwamba Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu Kristo kwa maji mengi. Ethiopian eunuch alibatizwa kwa maji mengi. Kwa hivyo akaenda mbele ya yule pastor wa Protestant, naongea kuhusu kubebwa na Roho Mtakatifu. Glory to God.
Amen.
Akaenda kwa yule pastor akamwambia, ni vizuri kuhubiri kuhusu kutubu na kuokoka. Hiyo ni mzuri sana. Lakini kuna mahali tulikuwa tunasoma nikiwa na mama fulani na wazee fulani pale, nikaona kumeandikwa ya kwamba Yesu alienda kutumbukizwa kwa maji na Yohana Mbatizaji. Hata tukaona mahali pengine Ethiopian eunuch alitumbukizwa kwa maji na Filipo. Wewe unasemaje kuhusu kubatizwa na maji mengi? Wacha aka kadogo unatupatia. Pasa akawaambia hiyo si ya hapa. Am I talking to somebody?
Yes.
Lakini Roho akatembea, akaendelea kutembea. Walikuwa watatu wale walikuwa wanauliza last Sunday. This coming Sunday ingine wakakuwa 10. After ibada wanataka kuona pastor. Kuna mahali tumesoma kwa scripture na tusikiangi hapa inaongea kuhusu kuingizwa kwa maji mingi, maji mingi. Tunaona hiyo. Pastor akawa ignore the second time. The third time, the half of the church went to the pastor. Pastor, kuna mahali tulikuwa tunasoma, kumbuka hawa wote, the anointing inaendelea kutembea kwa kanisa. Naomba leo anointing ya Roho Mtakatifu itembee.
Amen.
Nasema anointing itembee.
Amen.
Kwa hivyo at the end of it kukakuwa na shake up katika ile kanisa ya Protestant. Watu wanasema hapana pastor, tunataka, hatutaki maji kidogo, tunataka ututumbukize ndani ya maji vile Biblia inasema. Amen.
Amen.
Kwa hivyo na kwa sababu pastor hakuwa anataka kutembea na vile Roho anatembea, ni makosa sana kuachwa na Roho. Angalia jirani yako mwambie afadhali uachwe na binadamu ama uachwe na masaa, lakini usiachwe na Roho Mtakatifu anapotembea.
Afadhali uachwe na binadamu ama uachwe na masaa, lakini usiachwe na Roho Mtakatifu anapo.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you following somebody?
Yes.
Kwa hivyo ikakuwa nyingi sana pale shake up katika kanisa. Kuna watu wanasema kama basi hautatubatiza tutaenda kujibatiza. Amen.
Amen.
Kwa hivyo at the end of it, siku moja on a Sunday kama ya leo, wazee wa kanisa wakaja hapa mbele na pastor akasimama hapo katika Protestant Church. Akasema nataka kutoa tangazo hapa leo. Nimesikia mnongonezano hapa, mnaongea mnasema mnataka kwenda kubatizwa na maji mengi, na hiyo hatukubali hapa. Kwa hivyo nataka kutoa hii tangazo. Kama uko hapa na unataka kwenda kubatizwa na maji mengi, simama pande ile. Kikundi cha watu kama walikuwa wamekaa watatu, mmoja anachomoka, kwa watatu wengine mmoja, wote wakakuja hapa. Wakaulizwa, are you sure mnataka kubatizwa kwa maji mengi? Wakasema ndio. Amen.
Amen.
Kwa sababu kanisa wakati huo it was very very powerful. They could speak with the king. They could speak with the authorities. Wakaongea na maauthority. Wakasema kuna watu wako hapa na wanasema imani yao ni kutumbukizwa ndani ya maji.
Kwa hivyo tunaomba mkuje, muwashike, muwafunge miguu na mfungie mawe kwa miguu na muende kwa bahari, muwatupe kwa bahari, maana wanataka maji mengi. Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
No matter what it takes, I want to move with the Spirit of God.
No matter what it is, I want to move in the Spirit of God.
Kwa hivyo hao wote wakanaswa, wakaenda wakatumbukizwa baharini, si kubatizwa, wakauawa. They were persecuted. Glory to God.
Amen.
Lakini hata kama waliuawa, roho hawakujua ya kwamba kuua wale watu kimwili hawajamaliza revelation. Kwa hivyo kikundi kingine kikainuka, kasema hapana, hata kama mliua so and so na mwingine na mwingine, si nataka kubatizwa na maji mengi. Nobody can stop a revelation. I say nobody can stop a timely revelation. There is a revelation coming in your life today.
Amen. Amen.
This is the time the Spirit of God is carrying you to the next level.
Amen.
Celebrate Jesus, somebody here.
Hallelujah.
Kwa hivyo baadaye wakaona hii hawawezani nayo. Siku moja wakasimama kwa kanisa wakasema, wangapi bado wanaendelea na ile mshenea wale watu tuliua, simameni hapa. Kukakuja watu wakaambiwa siku ya leo tokeni kwa hii kanisa, hatutaki Islami. Wakatoka wakaenda. Na walipokuwa wanaenda wakasema, because you like mnataka kubatizwa sana, tumewapatia jina Baptist Movement. So they went outside the Protestants, but they went with the Spirit of God. They preached the word, they preached salvation, repentance and salvation, and they also preached about baptism by immersion. Amen. Kwa hivyo wakabatiza watu sana sana, na watu wakabatizwa na wakafurahia sana.
Amen.
Lakini hawakujua ya kwamba Roho Mtakatifu bado hajamalizana na wao. Tingiza mtu kwa mabega, mwambie Roho Mtakatifu hajamalizana na wewe.
Roho Mtakatifu hajamalizana na wewe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo walipokuwa pale na wamekaa miaka mingi sana wakisema ya kwamba at least we are unique because you see we have seen baptism by immersion, kuwekwa kwa maji mengi na tunatimiza, wala wengine hawatimizi. Lakini walipokuwa pale, the Spirit of God was still moving. Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie, don't be static when the Spirit of God is moving.
Don't be static when the Spirit of God is moving.
Usisimame wakati Roho wa Mungu anatembea.
Usisimame wakati Roho Mtakatifu anatembea.
How many are following? How many are following? Wave, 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 wave. So walipokuwa katika pale Baptist movement, na hapo ndipo kulitoka makanisa ya Baptist Church. Na kuna mengine ambao yalikuwa kwa hiyo movement lakini haikuitwa hiyo jina. Baadaye nitakapomalizana na wewe ndio utayaona. Mimi nakwambia tukimalizana leo utakuwa unaingia kwa kanisa unajua iko level gani.
Amen.
Ah, sioni watu wakiwa tayari leo. Nakwambia utakuwa unaingia church unajua which level they are in and which revelation is working in them.
Amen. Aha.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Somebody say I receive.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo walipokuwa pale wamembatiza watu na maji sana, Roho Mtakatifu akatembea ndani ya church kama vile atatembea leo.
Amen.
Kikundi cha watu kikaanza kusoma Bible tu, Bible tu. Hawajasikia pastor akifundisha, lakini wanafungua Bible wanaona watu walibatizwa na Roho. Amen.
Amen.
Hai, wakaenda wakaulizana, how comes kuna hii kitu inaitwa baptism of the Holy Spirit? Hai, hii hatujawahi sikia, lakini imeandikwa kwa Biblia. Wakaongea wawili watatu, wakasema hebu twende kuuliza nani? Pastor. Wakaenda kwa pastor wakamwambia, ni vizuri umetufundisha kuhusu baptism of immersion. Na kule tulitoka hawakuwa na hiyo, lakini Biblia inasema hiyo. Lakini kuna ingine tumeiona kwa Biblia inaitwa baptism of the Holy Spirit. Pastor akawaambia hiyo si ya wapi? Si ya hapa. Amen.
Amen.
Lakini vile alikuwa anaendelea kukataa akiwa Baptist movement, kikundi cha watu kilikuwa kinahudumiwa na Roho silently. Huyu anahudumiwa silently, yule silently, huyu silently, mwingine hapa silently, mwingine pale silently. And then wanakuwa convicted ya kwamba kuna kitu hatujawahi pata kinaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wave at me somebody. Are you following me somebody?
Hallelujah. Yes.
So at the end of it, Roho wa Mungu akatembea sana kwa hiyo kanisa na watu wakaanza kudemand. Siku moja hata pastor akihubiri katika hiyo kanisa, ahubiri mambo ya Roho, alikuwa anahubiri tu mahubiri ya kawaida. Roho akashuka, watu wakaanza kunena na ndimi. Amen. Akashuka pale wakaanza kunena na ndimi.
Lakini wanaponena ndimi watu wanaofunga midomo, maana hiyo haitakikani, sio ya huku. Sijui kama umewahi shiriki kwa kanisa alafu kipawa fulani ama kitu fulani unafanya unaambiwa sio ya huku. Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Unaonekana unaongea na ndimi unafungwa mdomo. Lakini vile wanafunga mdomo inatoka inaingia mtu mwingine na yeye analipuka.
Amen.
Baadaye wakakusanywa wote, wakaambiwa nyinyi mnaonekana mnataka hii ubatizo wa Roho sana, mtoke kwa hii kanisa, muache kutuharibia kanisa. Kwa hivyo wakatoka wakaenda. Na walipokuwa wanatoka wakaenda, wakaitwa Pentecostals. Amen.
Amen.
Walifurahia sana. Walienda pale nje wakahubiri neno ile ilihubiriwa na Universal Church. Wakahubiri repentance and salvation iliyohubiriwa na Pentecostals. Wakarudi tena wakahubiri kuhusu baptism by immersion iliyohubiriwa na Baptist. Na wakaendelea na revelation ambao ilikuwa inahusu kuhusu kujazwa na Roho Mtakatifu.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Walikuwa wanakutana tu na hakuna kitu kingine. Wakimaliza kuhubiriwa, pastor anasema wangapi wanataka kujazwa na Roho? Watu wanakuja, wanajazwa, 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 alafu wanaenda nyumbani.
Amen.
It was very powerful church. Ilileta mshtuko mkubwa katika mwili wa Kristo. Am I talking to somebody?
Yes.
Ilileta shake up sana katika mwili wa Kristo. Watu walikuwa wanawaita watu wa idiomo. Hallelujah.
Amen.
Wale wa Protestant waliamini wokovu, walikuwa wanaitwa watu wa kuokoka.
Amen.
Tulikuwa tunakutana, unakutana mahali unasikia anakuuliza umeokoka, ama unasikia maybe kama wewe umetoka, tu assume umetoka Universal. Kwa hivyo umekutana na Protestant. Unasikia Protestant wanakusideline. Wanaanza kuulizana hata wewe Yesu, amen, na wewe bana mayuko kulia. Amen. Hata wewe Yesu maikusiania maikusi wewe oba wewe wa kanisa, lakini nondo watiwe Universal.
Amen.
Mama ndiye na revelation.
Uh-huh.
Ah. Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Nakwambia nikimalizana na wewe utakuwa unajua kila kanisa.
Uh-huh.
Utakuwa unajua kila kanisa iko level gani na inatembea namna gani, na utachagua mahali pa kwenda.
Uh-huh.
Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana nibebe siku ya leo.
Amen. Roho wa Bwana nibebe siku ya leo.
So the Pentecostals were very happy, very happy. Kila mwisho wa ibada ikikwisha, wangapi wanataka kujazwa na Roho? Wanainua mikono, wanajazwa na Roho. Meetwa andoma idiomo. Amen.
Amen.
Na hiyo kanisa ikaendelea na wakaanza kuhubiri sana. Wakahubiri kabisa. Lakini walipokuwa Pentecostal wanaendelea, Roho Mtakatifu walipofikiria ya kwamba wamefika mwisho, Roho akaanza kutembea ndani tena kwa hiyo church. Amen.
Amen.
Watu wawili walikuwa pale church, wakaangalia Biblia mahali imeandikwa ya kwamba kuna vipawa vya Roho Mtakatifu na karama. Glory to God. So wakaenda kwa pastor, wakamwambia hii kujazwa na Roho ni mzuri, hii kubatizwa ni vizuri, hii kuokoka ya Protestant ni mzuri, na hii neno ya Universal pia ni mzuri. Lakini tulipokuwa tunasoma Bible, ni vizuri kanisa iwe inasoma Bible.
Aha.
Wakristo ni vizuri wakuwe na Bible.
Aha.
Maana kuna vitu pastor hatanenewa, wao ndio watanenewa.
Aha. Aha.
Inua mikono yako miwili, sema Roho wa Bwana ninenee siku ya leo.
Roho wa Bwana ninenee siku ya leo.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda wakaambia pastor, hii kujazwa na Roho ni vizuri sana, lakini kuna kitu tumeona kwa Biblia hapo tulipokuwa tunasoma na mama mwingine pale kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu. Tumesoma mahali Biblia inasema ya kwamba tutawekelea wagonjwa mikono watapona. Tumesoma mahali ambao hata inasema ya kwamba hata mapepo yatakemewa yatatoka.
Aha.
Yule pastor akamwambia hiyo sio ya wapi?
Ya hapa
Inua mikono yako, sema nataka kutembea na Roho.
nataka kutembea na
Afadhali niachwe na watu lakini nitembee na Roho.
afadhali niachwe na watu lakini nitembee na Roho.
Glory to God.
Amen.
Lakini ile movement ikakuwa nzito sana. Watu, have you ever realized pastor akipingana na Roho Mtakatifu akitembea, wale wa Kristo ama wale washirika wake watatumiwa na Mungu na pastor awachwe hapo. Glory to God.
Amen.
Sijui kama umewahi enda church ambao maybe inapinga kuongea na ndimi. Alafu unakuta ya kwamba wewe unaongea na ndimi na pastor mwenyewe haongei na ndimi. Pastor Akipinga Roho wa Mungu akitembea, Roho wa Mungu atamuacha, atatembea na washirika. Glory to God.
Amen.
Sijui kama umewahi enda mahali pastor anapinga deliverance, lakini washirika wenyewe wanaombea watu na wanawafungua.
Aha.
Amen. Mpaka wakiwa pale wanashindwa, huyu pastor anaongea nini?
Amen.
Juzi nilikomboa huyu mtu tumekaa na yeye hapa. Reality. Amen. I don't know whether I'm talking to somebody.
Amen.
Sijui kama umewahi enda mahali pastor anaongea against mafuta, kupakwa mafuta ama mtu kuanoint mafuta, na umewahi soma ile scripture ya they anointed the sick and the sick were healed.
Yes.
Na wewe maybe umewahi anoint mtu na akapona, na unasikia mchungaji akisema ya kwamba mafuta haina maana, na wewe usha anoint mtu na akapona, mpaka unamwangalia akiongea unasema huyu hajui anaongea kuhusu nini.
Aha. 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 Aha.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive.
Pastor akizuia Roho wa Mungu kutembea, huyo Roho wa Mungu anawacha ule pastor anatembea na washirika.
Aha.
Ninasema ya kwamba Roho wa Bwana anakuja juu yako. Nasema Roho wa Bwana anakuja juu yako.
Amen. Amen.
So Pentecostals walipokuwa tu wanajazwa na Roho peke yake, kukatokea kikundi cha watu pale ambacho kinatamani karama. By divine inspiration, they are desiring to heal the sick.
Aha.
They are desiring to cast out devils.
Aha.
They are desiring to move in miracles, signs and wonders.
Amen.
So the pastors of the Pentecostal were against that.
Aha.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Na unajua ukisikia Mkristo anapinga kitu, anaweza kupinga kitu mpaka anapinga na anajua iko kwa Biblia, lakini kwa sababu haiko ndani yake anakataa.
Aha.
The enemy of church is church.
Mm-hmm.
The enemy of a pastor is a pastor.
Sure.
The enemy of the present glory is yesterday glory.
Aha.
Tingiza mtu aliye karibu na wewe mwambie, don't rely on yesterday glory.
Don't rely on yesterday glory.
Usitegemee utukufu wa jana.
Usitegemee utukufu wa jana.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
So kile kikundi ndani ya Pentecostals kikawa kina nguvu sana, kinatamani vipawa. So at the end of it, pastors wakawaambia kwamba nyinyi mnataka kuponya watu, endeni nje. Tokeni nje, mtuache hapa, mlitukuta hapa. Wakatoka wakaenda. Walipotoka wakaenda wakaitwa, these people are very, they desire charisma. These people, they are very charismatic. Ikaitwa charismatic churches.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Wakatoka pale nje. Walipotoka pale nje, walikuwa na the word from Universal Church.
Mm.
Secondly, they preach repentance and salvation from the Protestants.
Aha.
Thirdly, they preach about baptism by immersion of many waters, through immersion of waters. Amen.
Amen.
Fourthly, they preach about baptism of the Holy Spirit.
Mm-hmm.
And fifthly, they preach about charismatic manifestations of the 9 gifts of the Spirit of the living God.
Aha.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Walipotoka pale nje, charismatic churches, they were very powerful. Very powerful. They casted out demons. Amen. Wao ndio walikuja na manifestation ya vipawa. Pentecostals hawakuwa na manifestation ya vipawa, lakini charismatic. Ngoja tu nitakuonyesha. Nitakuonyesha makanisa yote ile umewahi enda, utakuwa unajua ni iko wapi.
Amen.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Pale mapastors wa charismatic walikuwa wanamaliza kuhubiri injili, wanaanza kutafuta kama kuna mtu mgonjwa. Hawangemaliza injili kabla hawajauliza kuna mtu mgonjwa, asongee mbele. Walikuwa na hiyo vipawa, ilikuwa inafanya kazi.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndio walikuja na deliverance. Haikuweko. Glory to God.
Amen.
Ukiuliza hawa wale wazee wa kitambo, deliverance haikuweko.
Mm.
Imekuja licha ya kwamba ilikuwa kwa Biblia. Sio kitu ati haiko kwa Biblia, iko kwa Biblia, lakini haikuweko kitambo.
Aha.
Amen.
Amen.
Oh my, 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 my.
Hallelujah.
These people are tired. Naishi naweza kumalizia hapo tuende nyumbani.
Tuendelee.
Are you connected somebody?
Yes.
Kwa hivyo charismatic ilipokuja, it was very, very powerful. Wale wa Pentecostals wakitangaza crusade, walikuwa wanatangaza salvation crusade. Charismatic ilipoanza, Ikienda kwa crusade inatangaza hapo healing and deliverance crusade.
Mm-hmm.
Alafu unasikia matangazo kwa TV wakisema leteni wagonjwa.
Aha.
Maana it was real manifestations of the giftings of the Spirit of God.
Aha.
Glory to God.
Yes.
I say glory to God.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Hapo ndipo kulitokea wahubiri kwa TV, wanaoneshana viwete wanatembea, wanaoneshana vipofu wanaona, visiwi wanasikia, na mapepo yanatolewa.
Aha.
Ilikuwa inaitwa nini? Charismatic churches. Amen.
Amen.
Walipokuwa wanafikiri wamefika ndani ya charismatic churches, Roho akaanza kutembea.
Aha.
Akaanza kutembea ndani yao. Hapo hapo katikati kukatokea wadugu wengine wanaanza kusema it is good to preach the word which the universal church has preached. It is good to preach repentance and salvation from the Protestant. It is in the Bible. It is good to preach baptism through the Baptist movement churches. It is also good to preach about the infilling of the Holy Ghost from the Pentecostal churches. It is good for the manifestations of the charisma, the gifts of the Holy Spirit. But there is something we have learned in the Bible, that there is something that we don't have: the prophetic.
Amen.
Kuna kitu tumeangalia kwa Biblia tukaona we charismatic, we don't have prophets. Nobody can tell us about yesterday, today and the future. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Walipokuwa wanaulizana hivyo, Roho akaanza kuwashukia.
Aha.
Kuwashukia. Watu wakaanza kutabiri 5 years from today nini kitatendeka.
Aha.
Watu wakaanza kuona vitu haionekani na macho na kusikia vitu havisikiki na macho, na masikio yao.
Aha.
Oh my God. I say you will prophesy somebody.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Wacha nikupatie mahali mimi nilianzia. Mimi katika huduma ama Wakristo wangu, mimi tulianzia Baptist movement. A church that believed in the word from the universal church. It believed in salvation, repentance and salvation. And it also believed in baptism. But they never believed in the infilling of the Holy Ghost. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nilipotoka pale, tukaja tukafungua church hapa. Wangapi tulifungua church na wao? Inua mkono wako. Kama ulikuwa hapa the first, hiyo miaka ya kwanza tukifungua church, inua mkono juu. Amen. Yeah, kuna wale walikuja. Amen. That time, Evelyn, you can remember that time on Saturday service tulikuwa na ibada ilikuwa inaitwaje? Impartation service. Amen.
Amen.
Tulikuwa tunakuja kujazwa na Roho peke yake. Ndiko. Hakuna kitu kingine. Tulikuwa tunakuja kujazwa na Roho. Na tulikuwa tunahubiri mambo ya Roho admin peke yake. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Na let me tell you, tulikuwa tunajazwa na Roho. Kuna wakati ibada ingeendelea, watu walikuwa wanajazwa na Roho mpaka wanabebwa wanafungiwa kwa karumu kengine pale. Wamekataa kunyamaza. Ay, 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 ay. Am I talking to somebody?
Yes.
I don't know whether you can remember that time. You can remember?
Yeah.
Walikuwa wanajazwa nusu ya church, wanajazwa na Roho. Ni masaa ya pasta kuhubiri, lakini injili haiwezi kuhubirika. Yule analipuka Roho, huyu anajazwa na Roho, yule anajazwa na Roho. Watu kama 15, tuko 30, 15 wamejazwa na Roho, wanabebwa wanafungiwa kwa karumu kalikuwa pale. Kanisa ile inaamini kujazwa na Roho peke yake. Nimewaambia inaitwaje? Ah? Pentecostals. So we were in Pentecostal movement that time. There was no deliverance. Daddy, hakukuwa na ukombozi? No, hakukuwa na ukombozi. Only in feeling of the Holy Ghost. Mpaka tulikuwa na ibada inaitwa ibada ya kujazwa na Roho.
Uh-huh.
Glory to God.
Amen.
Na tukaendelea miaka miwili kujazwa tu na Roho, hakuna kazi nyingine. Unahubiri ile nyingine yote, mnahubiri, mnabatiza, mnahubiri neno, na baadaye watu wanajazwa na Roho. Glory to God.
Amen.
Finally tulipokuja hapa, the Spirit of God moved in the church.
Hatukujua nini kinaendelea. Lakini tukaanza kuona deliverance moja, ingine, ingine, haya, Sunday ingine, ingine, ingine. Tukakaa chini tukasema, situweke ibada ya deliverance. Healing and deliverance. Manifestations of 9 gifts.
Uh-huh.
Ikaanza kazi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo hapo tulitoka Pentecostal tukaenda wapi? Charismatic. Amen.
Amen.
Tukafanya charismatic sana. Healing, deliverance. Hata crusade zetu ilikuwa healing, deliverance. Hata tukaweka ibada fulani ya siku fulani inaitangwa healing and deliverance. Na tukaendelea, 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 tukafikiria ya kwamba tumefika. Tukiwa tumefikiria tumefika, Roho akaanza kutembea. Haya, tukaanza kuona vitu havionekani na macho. Tukaanza kusikia tukielezewa vitu ambao vilitendeka na hatukuweko. Tukaongeza ile ibada ya healing na deliverance, tukaita prophetic healing and deliverance. Glory to God.
Amen.
Can I pray for somebody here?
Do it, man of God.
Wherever you go, you will prophesy. I say you will prophesy.
Amen. Amen.
Now maybe I may ask you a question. Now hii kanisa tuko katika hizo makanisa tano nimekupatia Universal Church, nikakupatia Pentecostal Church, nikakupatia nini? Wacha charismatic, wacha kumove haraka haraka, twende na order vile imetoka huko juu. Tulianza na Universal Church. Unaona huko andika na ni vizuri uandike maana utafundisha watu. Tulianza na Universal Church. Tukaenda na Protestant.
Uh-huh.
Tukatoka Protestant tukaenda wapi? Baptist Movement. Amen. Tukatoka Baptist Movement tukaenda wapi? Pentecostals, waliamini kujazwa na Roho peke yake. Tukatoka Pentecostals tukaenda wapi? Charismatic. Tukatoka Charismatic tukaenda wapi? Prophetic. Now hii kanisa inaitwa Kings Love Ministry. Wale watu wako pande ile peke yake, wamama wao wako kwa mlango pale. Hii kanisa tuko hapa inaitwa Kings Love Ministry. Lakini tuko which movement? Unaona sasa vile mnaanguka mtihani. Nilikuwa nauliza wale wako pale peke yake. Amen. Glory to God.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie we have already shifted
We have already shifted
from the Pentecostals,
from the Pentecostals,
from charismatic movement.
from charismatic movement.
Now we are prophetic.
Now we are prophetic.
We believe in the word. Angalia jirani yako mwambie we believe in the word of Universal Church.
We believe in the word of Universal Church.
We believe in the repentance and salvation of the Protestants. We believe in the baptism by immersion
We believe that
of the Baptist movement.
of the Baptist.
We believe in the infilling of the Holy Ghost from the Pentecostals.
We believe in the infilling of the Holy Spirit from the Pentecostals.
We believe in manifestations of charisma from charismatic movement.
We believe in manifestations of charisma from charismatic movement.
Now we believe.
Now we believe.
Now we are in prophetic, apostolic and prophetic.
Now we are in prophetic, apostolic and prophetic.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Okay, wacha nikuulize swali hapo. Kuna na nimesema hii historia iko kila mahali, imeandikwa, kwa hivyo siongei kuhusu kanisa ya mtu, amen.
Amen.
Kuna makanisa ambao haiamini kubatiza mtu na maji mengi. Kuna ingine inabatiza na bendera. Nyinyi nyote mmetoka kwa makanisa hiyo yote, amen. Sababu hatujaanza kitambo hapa.
Amen.
Hawa wadogo ndio wamezaliwa. Hata haka kamekuja kakanikuta nikiwa pastor juu, amen.
Amen.
Hata utu unatuona tumenikuta tu nikiwa pastor. That means kuna mahali walikuwa wanaenda, amen. So the church that baptizes people with something like this and then they baptize namna hiyo.
Amen.
Hiyo kanisa inaingia kwa category gani? Correct. Jipigie makofi mazuri. Lakini kuna marks moja umemiss. They are also in Protestant. Maana baptism ya maji mengi ni wale walitoka Protestant. Glory to God.
Amen.
So the Spirit of God is still moving in the church. Not those churches are not bad. Those movement na si ya saa hii, ni ya kitambo. Sio hii unaziona saa hii. Believe me or not, kuna makanisa iko saa hii inaweza kusound na hiyo majina, lakini they are in charismatic or they are in prophetic. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
But the problem that they have, walikataa kumove na Roho wa Bwana. Ni vizuri Roho wa Bwana akimove na move na yeye.
Aha. Amen.
Aya, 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 aya.
Ay, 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 ay.
Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana akitembea nitatembea na yeye.
Roho wa Bwana akitembea nitatembea naye.
Glory to God.
Amen.
Kwa nini we are in the prophetic? Kwa nini Roho wa Mungu ametembea kutoka 227 years after Jesus was buried and he resurrected up to this year 2021? Kwa nini Roho Mtakatifu anatembea hivyo? Amekuja kutuchomolea prophetic because Jesus is coming very soon.
Aha.
Na kanisa, Bible inaanza na prophetic.
Aha.
Glory to God. Na itakwenda kumalizia na prophetic.
Amen. Aha.
Ndio maana imeanza na Roho wa Bwana alikuwa anatembea na Mungu akasema, he prophesied.
Aha.
The last book of the Bible is called Revelation. It's purely prophetic.
Aha. Aha.
Ay, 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 ay.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Soma prophet. Wahubiri wengi huwa wahubiri kitabu cha Ufunuo, maana ni unabii peke yake. Unabii. Kutabiri, kutabiri. Siku za mwisho kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, sijui kutatokea hii, kutatokea hii, kutatokea. Utabiri. Bible inaanza na the prophet, inaanza na prophetic charisma na inamalizia na prophetic charisma.
Mm-hmm.
Glory to God. Na ndio kitabu cha Joel chapter 2:28 inasema, na nitamimina roho wangu kwa watu wangu na watatabiri.
Amen. Aha.
Pokea neema ya kutabiri.
I receive.
Nasema pokea neema ya kutabiri.
I receive.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Ninatamani kutabiri.
Ninatamani kutabiri.
Nimiminie Roho Mtakatifu.
Nimiminie Roho Mtakatifu.
So now sisi tuko hapa tumegawanyika kwa hizo movement zote. Usifikiri kwa sababu nasema ya kwamba King's Love Ministry we are in prophetic. Uone kama watu wote wako prophetic. Bado hapa kuna watu wako Protestant. Even though they are full members of this church. That is why spirit ya Mungu inakataa kutembea. Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
I say glory to God.
Amen.
Kuna watu wako hapa, they are purely in Baptism movement. They believe in all those things, lakini they don't believe in Pentecostalism. Glory to God.
Amen.
Kuna watu bado wameremain charisma, wako kwa charisma, but they don't believe in prophetic.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Wanasema tunataka kuangalia apostle tumuelewe vizuri, maana tunaona wewe uko afadhali unaniangalia unielewe vizuri, mimi mwenyewe hata sijielewi.
Mm. Amen.
Ameanza kuona aje? Anaona namna gani? Si tumekuwa na yeye hiyo miaka yote. Kwa nini hakuwa anaona kitambo? Amen. Na unajua vita ya kanisa, problem ya vita ya kanisa ni kitu kimoja.
Amen.
Nikuelezee vita ya kanisa. Vita ya kanisa wanakuanga wanajua iko kwa Biblia. Si ati hawajui, wanajua. Zile makanisa yote inapinga deliverance. Unasikianga tu akifungua wanasema leo tunataka tusome mahali yule mtu alitolewa mapepo 2000. Lakini ikitoka anasema hapana, siwe. Tusomange kwa Biblia lakini si hapa. Ukitabiri. Si ukitabiri?
Yeah.
Hawaamini. Lakini unasikia na Elijah akatabiri akasema, na wanakuwa wanahubiri kabisa. Leo tunataka kusoma mahali Elijah alitabiri akasema kutakuwa na kiangazi ya miaka 3.5. Lakini ukitabiri wanasema wewe wacha na hiyo. Wacha na hiyo. Wanakuwa sijui kama umewahi hubiria mtu kuhusu kuokoka. Amen.
Amen.
Unamsomea Biblia kabisa kuhusu kuokoka. Anakuambia lakini unajua sisi kanisa yetu ni sawa tu umesoma Biblia, hata hiyo Biblia niko nayo, actually hiyo yako tu imeandikwa kama hii yangu, lakini kanisa yetu problem tu ndio hiyo, kanisa yetu hatuamini, amini sisi ni Wakristo, lakini kuokoka.
Amen.
Lakini hiyo Biblia yao, hiyo scripture umesoma bado iko pale.
Uh-huh. Mm.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Am I communicating to somebody here?
Yeah.
Have you ever gone to door to door evangelism?
Uh-huh.
Mtu anakuambia sisi tulia pande yetu ndio hii. Lakini sisi ni Wakristo na nyinyi hatuna shida. Lakini hiyo ya kuokoka. Lakini unamsomea Biblia unasema ni wale watakiri na vinywa vyao. Umewahi kiri? Wanakuambia mama tusisumbuane. Amen.
Amen.
Inua mkono mzifu wako juu, sema Bwana Yesu, nimiminie roho.
Bwana Yesu.
Sijui kama tunaelewana.
Nimiminie roho. Yes.
Tunaelewana.
Yeah.
Unajua kama hutaelewa hii, haujui kwa nini Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Amen. There is a place we are moving, and that place will be very, very powerful.
Amen. Amen.
I'm telling you, you better believe it.
Hallelujah.
I'm telling you. Tutakuwa tunahubiri hapa, mtu anahubiri na akimaliza mahubiri Ukisema neema, anapotea kwa madhabahu.
Amen.
No, hajaingia kwa ofisi. Alikuwa anasema, "May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore." Mkimaliza hivi mnamwangalia hivi, anapotea.
Amen.
Na mkijaribu kupinga mnapelekwa kwa Biblia. Glory to God.
Amen.
Lakini wale watakuwa wamekatalia hiyo ya kwanza, watasema hapana, hiyo sio kanisa. Ni kweli tunajua Filipo alipotea, alibatiza eunuch, Ethiopian eunuch na akapotea, lakini si hapa. Kwa hivyo kama mtakuwa Kings Love mtasema sio hapa, na mtabaki na ile ya kitambo.
Mm. Amen.
Yesu mwenyewe anatembea, walikuwa wamejifungia kwa nyumba, anatembea kwa ukuta.
Mm.
Maandiko inasema hakupitia kwa mlango, hakupitia kwa dirisha, alipitia kwa ukuta. Hapo ndipo tunaenda.
Uh-huh.
Mnakaa hivi tu pastor.
Hallelujah. I love that.
Mnakaa hivi tu hivi, nyimbo unaendelea kuimba tu. Mnaona jamaa anapasulia hapa hivi na Biblia.
Amen. Mm.
Anasema haleluya.
Amen.
Ole wako waliokuwa charismatic watakimbia waende.
Mm-hmm.
Ole wako waliokuwa Pentecostal watakimbia.
Aha.
Watasema ni kweli Yesu alipitia kwa ukuta lakini si hapa. Na ole wa huyo pasa kama na yeye hatakuwa anakubali hiyo. Roho wa Mungu atapita aongee na washirika. Hapo ndipo tunaenda.
Amen.
Elijah akapotea. Alikuwa anatembea na Elisha, wanatembea wakiwa wawili. Wanatembea tu. Ghafla maandiko inasema magari ya moto yakaja.
Aha.
Yakamchukua Elijah, yakamkatanisha na Elisha na wakambeba.
Aha. Yes.
Enoko alikuwa anatembea. Problem of the church is the church. Problem of Christians, they are Christian themselves. It is written in the Bible, but they have refused to transit to the next level.
Aha. Mm-hmm.
I pray may the Spirit of God carry you to the next level. I say may the Spirit of God carry you to the next level.
Amen.
I don't know whether I'm talking to somebody here.
Amen. Yes.
Haimaanishi kwa sababu juzi tulikuwa tunatembea na deliverance ya kipekee tukwame kwa deliverance.
Aha.
Roho Mtakatifu kuja utupeleke mahali unataka.
Amen.
Nasema Roho Mtakatifu kuja utupeleke mahali unataka.
Amen.
Kama ni kutufungua macho tuone mambo yasionekana, tufungue macho tuyaone.
Aha. Amen.
Kama ni kufunguliwa masikio tusikie mambo ambayo haisikiki, tufungue.
Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
The greatest enemy of today's glory is yesterday glory.
Mm-hmm.
Kuna watu walipotembelewa jana wamekwama na kutembelewa kwa jana.
Mm-hmm.
Glory to God.
Amen.
Wamekwama hapo. Na kwa sababu gifts of God are without repentance, Mungu anakubakisha unakaa na hiyo tu.
Mm-hmm.
Ndio maana siku ya leo, can I help you somebody?
Yeah.
I'm preaching practical message, just listen to me. Wave at me somebody. Ndio maana siku ya leo, we who are we are in prophetic and apostolic ministry, we cannot be invited to preach in Pentecostal churches. They cannot accept us.
Mm-hmm.
The music is the same. The dancing is the same. Those who are in Pentecostal churches, they cannot be invited to go and preach to Baptist movements.
Amen.
Those who are in Baptist movement, they cannot be invited to preach in Protestant.
Mm-hmm.
They can't. Those who are in apostolic, prophetic, charismatic, baptism, Protestant, hawezi kuonekana Universal Church. Ukitokea hapo hata unaweza fukuzwa. Na ukitaka kujua ni kweli, enda na Biblia yako na Mungu wako. Atasimama tu aseme tokeni hapa. Hapa ni mtu aende na amani ya Bwana. Are you understanding what I'm saying?
Yes.
We are being fought by charismatic.
Mm-hmm.
Those men and women who are used to practice deliverance, very powerful deliverance, now they are fighting the next move of God.
Mm.
Glory to God.
Amen.
Those who helped us to be filled with the Holy Spirit, waliotusaidia kujazwa na Roho, karama zilipoanza kufanya kazi, ndio walitufukuza kwa makanisa yao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The enemy of the church is the church. Kwa hivyo kama hautaelewa uko wapi na unapingwa kwa nini, watakumaliza. Believe me or not, kuna watu waliachana na karama zao, maana mahali walikuwa Hawaamini karama, kwa hivyo karama zilikufa. Kuna watu walikuwa wanatabiri, wana vipawa vya kutabiri, lakini mahali wametoka hiyo haijulikani, walikwama. Glory to God.
Amen.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Kama kuna mashua unajaribu, unastahili kujambu kuingia ndani yake. Jambo ile mashua, Roho Mtakatifu anatembea.
Amen. Hallelujah.
Aya.
Aha.
Nasema kama kuna gari unastahili kuingia, usiingie ile imesimama, enda na ile inatembea.
Aha. Aha. Aha.
Enda na mahali Roho wa Bwana anatembea.
Yes.
Nimekuambia tulipoanza church, we were in Pentecostalism movement.
Aha. Aha.
We transited to charisma.
Aha.
Now we have transited to prophetic.
Aha.
Everybody under the command of my voice, I prophesy.
Wow.
You will prophesy also.
Prophesy. Amen.
In the name of Inua mikono yako, sema Roho wa Bwana nibebe, uniingize kwa kiwango kingine.
Jesus. Roho wa Bwana nibebe, uniingize kwa kiwango kingine.
Ninatamani ujazo wa Roho wa Bwana
Ninatamani ujazo wa Roho wa Bwana katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Wacha nikuambie, ile kanisa Yesu anakujia ni kanisa ya kila mmoja ako na kipawa, na kila mmoja anaweza kutabiri, na kila mmoja anaweza hubiria mtu aokoke, na kila mtu anaweza batiza mwingine.
Aha. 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 Aha.
Inasema mahali tunaelekea.
Aha.
Uliona juzi makanisa ikifungwa na watu wanashangaa tutafanya nini.
Aha. Aha.
Raundi wakifunga tena, kila mshirika wa hii madhabahu atakuwa pastor, atakuwa prophet, atakuwa nabii.
Aha. Amen. Aha. Aha.
Nasema ataweka deliverance kwake nyumbani, ataweka prophetic kwake nyumbani, na kila familia itabadilika, itakuwa kanisa.
Amen. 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 Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze, tumefika masaa ya kubeba tuingie kwa kiwango kingine.
Aha. Aha. Yes.
Tunaanza kutembea na anga ingine.
Aha.
Kama unaamini sema yes. Sema yes.
Yeah. Yes.
Sema Holy Ghost, carry me to the next level.
Holy Ghost, carry me to the next level.
Carry me to the next level.
Carry me to the next level.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Let me give you this surprise. Wahubiri wengi hawapendaki kukubaliana na hii neno, lakini iko kwa Biblia. Miujiza inastahili kufanywa na believers, not pastors.
Aha.
Go back me. They can't preach that because wanataka wao peke yake, wao ndio wana preach. They can't accept that. But we cannot deny the move of the Spirit of God.
Oh yeah.
Even though I deny, hata kama nikakataa, bado siwezi kusimamisha Roho wa Bwana kutembea.
Aha.
So afadhali nikubaliane na Roho wa Bwana.
Aha. Aha.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Masaa imefika ya Mungu akutumie.
Amen.
Ninajua kule ulikuwa umetoka, ulikuwa ukihubiri powerfully, unazimiwa, hautawahi patiwa nafasi tena. Nilihubiri mahali nilipokuwa mdogo. Mpaka nikaenda kukaliwa mahali. Nasema huyu kijana msikubali tena, ataharibu kanisa. Amen. Nimeenda shule pale nikaenda kuhubiri, kukakuwa na mkutano makanisa hiyo area. Wakasema sasa kuanzia leo mtu yeyote atakuja kuhubiri hapa ni yule pastor, sio hao vijana vijana wanaharibu kanisa, wanaharibu shule yetu. Hawako wanajua you cannot stop what God has ordered.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Nilizimwa nikakuwa hata kanisani kusalimiana huwezi salimia. Huwezi salimiana. Hapana. Maana pastor anaamini ni yeye peke yake anastahili kuhubiri. Ni yeye peke yake anastahili kuombea watu. Anashindwa unaombea watu ukiwa nani? Can I do something here?
Do it, man of God.
Miracles are meant to be performed by believers.
Amen.
Miracles. Oh my God. Even prophecy. Even prophecy. Hakuna kitu pastor anapatiwa washirika wasipatiwe.
Aha.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Kama wewe ni mzazi na uko na watoto, unakuanga unajua hiyo shamba yako ni pahati yake.
Ni bahati yao.
Aha.
Watakapokuwa wakubwa utawapatia jenga kule, jenga kule, jenga kule.
Aha.
Ministry iko hivyo.
Oh yes.
Kila mtu pokea kipawa.
I receive.
Nasema pokea kipawa.
I receive.
Utaangalia tu mtu hivi uone kile kimefichika.
Aha.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God, do something to me today.
Do something to me today. Allow your spirit to make me to move to the next level.
Allow your spirit to make me to move to the next level.
Glory to God. Ni vizuri uelewe hizi vitu vinne.
Amen.
Kuna kitu tunaitanga prophetic office. Number 2, tuko na kitu tunaitanga prophetic calling. Number 3, kuna kitu tunaitanga prophetic spirit. Na number 4, kuna kitu tunaitanga the gifts of prophecy.
My God.
Glory to God.
Amen.
You may not be a prophet with an altar, but you can prophesy.
Uh-huh. Amen. Mm.
Glory to God.
Amen.
You cannot, you may be not a prophet. You may not be a prophet with a church like this or an apostle, but you can pray for the sick and heal them.
Mm.
You can cast out devils.
Uh-huh.
The Bible says the believers who scattered after persecution, during the time of persecution, they went all over, healing the sick, raising the dead.
Mm. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Oh my, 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 my.
Oh my, my.
Ninatabiri masaa ya washirika kufufua watu imefika.
Amen.
Masaa ya washirika kufufua maiti.
Aha.
Unaingia mochari unataka na watu wote. Nasema unaingia mochari, unawaambia show me where the dead people are.
Hallelujah. Aha. My God.
Unanguza-nguza masanduku hivi, amuka, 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 come, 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 come.
Aha. Come, come, come.
Oh my, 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 my.
Oh my.
Ninaweza kuona watu wamekwama Universal Church hapa. Wengine nawaona wamekwama Pentecostal hapa.
I'm already in the prophetic.
Wengine wanakatalia charismatic.
I'm in the prophetic.
Tingiza jirani yako mwambie we are moving to the prophetic.
We are moving to the prophetic.
Nasema tingiza mtu mwambie we are moving to the prophetic.
We are moving to the prophetic.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Wacha nikwambie, mtu akikwambia nataka kwenda kuombewa na apostle, kabla hujamleta kwa apostle, ombea yeye.
Aha. Aha.
Ombea yeye.
Hey.
Ombea yeye.
Aha.
Toa mapepo tatu, bakisha moja tu ya kumalizia hapa.
Aha. Aha.
Ninakutabiria kwa uwezo wa Bwana.
Aha.
Roho wa Bwana anakuja kunyanyua mtu hapa, na mahali palikuwa jangwa patakuwa na rutuba.
Woo. Aha. Aha. Aha.
Mifupa iliyokuwa mikavu itapokea uhai.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze mahali ambao kulikuwa hakuna shape, mahali ambao kulikuwa empty, something is happening.
Aha. Aha. Ah. Aha. My God.
Receive, receive.
I receive. I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Let me help the pastors wherever they are watching me from. Hata ukazuia Mungu namna gani, atatafuta njia ya kutembea.
Amen.
Am I talk to somebody?
Yeah.
Hata ukasema hakuna deliverance, huyo roho atachukia mtu hapa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hata ukasema, nilisikia juzi mwingine akisema tuko mahali kuna watu wengi kabisa. Yaani I don't know why. Si, mimi sitaki kukwama mahali pamoja, nataka kuingia ile gari inatembea.
Me too.
Anasema hakuna katika Biblia mitume walikuwa tu ni wale walikuwa na Yesu. Hakuna mitume wengine, hakuna manabii wengine. Hey. Yaani unashindwa, anasema ameenda theology. Roho maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokufa na akafufuka, alikuja na vipawa na akawapatia wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa waalimu, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji.
Uh-huh. Mm. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Inaitwa fivefold ministries.
Hallelujah.
Ay.
Ah, yeah, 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 yeah.
Hata ukazuia Mungu namna gani bado atatembea.
Uh-huh.
Nasema bado atatembea.
Uh-huh.
Walizuia Universal Church.
Uh-huh.
Hawakujua ya kwamba Mungu alienda na Protestant.
Uh-huh.
Protestant wakamzuia.
Uh-huh.
Hawakujua ameenda na baptism.
Uh-huh.
Wa baptism wakamzuia.
Uh-huh.
Hawakujua ya kwamba ameenda na Pentecostal. Wa Pentecostal wakazima breki.
Mm. Go deeper.
Hawakujua ya kwamba ameenda na Charisma.
Uh-huh.
Charisma wakakatelea na yeye.
My God.
Hawakujua ametoka ameingia prophetic.
Uh-huh.
Wherever you are, you will prophesy.
My God.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, I will prophesy.
Hallelujah. My Father, my God. I will prophesy.
I will prophesy.
I will prophesy.
Tingiza mtu aliye karibu na wewe, mwambie I'm prophetic.
I'm prophetic.
My blood is prophetic.
My blood is prophetic.
I'm apostolic and prophetic.
I'm apostolic and prophetic.
I left the Pentecostals.
I left the Pentecost.
I also left the Charisma movement.
I also left the charisma movement.
Today, I'm in prophetic.
Today, I'm in prophetic.
I will see.
I will see.
I will prophesy.
I will prophesy.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
You know why I'm preaching? Kwa nini nakuhubiria hii? Utaona vita mpya inainuka because of us.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Now those who ambao tulikuwa na wao katika charisma na wote kurudi na nyuma, they will rise against prophetic. Watakuwa wamesahau ya kwamba Biblia hii huwezi kuiamini bila kuwa na imani.
Aha.
Na imani ni prophetic. Maandiko inasema kwamba faith, now faith ni kuamini mambo ambao yasiyoonekana.
Amen.
Kuyaita mambo yasiyoonekana ni kama yapo.
Aha.
Faith is prophetic by itself.
This is so deep, man of God.
Ay, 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 ay.
Aha.
Ay, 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 ay.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Nimetumwa na Bwana nikuje kuwakisha moto.
Aha.
Kuwakisha moto.
Aha.
Kuwakisha moto.
Aha.
Moto.
Moto.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bible inaanza na prophecy. Inamaliza na prophecy.
Hallelujah.
We transited from charisma. Even though we are doing exact deliverance like charisma, we are also preaching like Pentecostals. We are also baptizing like the Baptist movement. We are also preaching salvation like Protestants. And we are also preaching the word like Universal Church. But we are prophetic.
Hallelujah.
Wale wanajaribu kuinterrogate, don't interrogate us. We don't even understand ourselves.
Oh yeah.
We don't understand. I'm telling you, honestly speaking, honestly speaking before God, we are not even understanding how it is working.
Aha. Aha. Aha.
What we know is already the Spirit of God, the Spirit of God has carried to the next level.
Aha. Aha. Aha.
Tingiza mtu karibu na wewe, mwambie wewe ukicheza tutakuacha baptism ama tukuache Pentecostal ama charismatic.
Wewe ukicheza tutakuacha Baptist ama tukuacha Pentecost ama charismatic.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini siku ya leo mtu atakuwa anakuja hapa na unaweza kumgenji mahali yako kulingana kile anaamini. Amen.
Amen.
Unaangalia huyu unasema huyu ni vizuri tu ako na sisi, lakini ako Pentecostal movement.
Aha.
Anaamini kujazwa na Roho lakini haamini charisma. Amen. Na hata utakuwa unaangalia mwingine unasema ni kweli tuko na yeye lakini anaamini charisma lakini haamini prophetic.
Amen. Aha.
Glory to God.
Amen.
God bless you so much our viewers na wale wanatupata kwa redio, Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Kiilu Meshack na hapa ni Kings Love Ministry. Mungu akubariki wale wanatuma sadaka zenu, Rosalia Sianda, God bless you so much. Na wale wengine wote wanatupata katika mitandao na katika redio. Kumbuka hapa Kings Love Ministry Kathekani, ibada zetu zinaanza Monday to Friday, lunch hour saa 6 to saa 8, alafu tuko na ibada inaanza Saturday inaitwa Prophetic Healing and Deliverance Service. Hiyo inaanzanga saa 3 asubuhi inaisha saa 6 na kuendelea pale mbele. Na pia ibada yetu ya Sunday inakuwa very very powerful. Tunaanza mida ya saa 2:30 mpaka saa 3:30 first service, saa 4 to saa 5:30 second service, then saa 6 to saa 8 third service, na then kutoka saa 8 mpaka saa 10 nakuanga na fourth service ambayo ni Prophetic Healing and Deliverance. Mungu akubariki. Tafuta hiyo moja hapo ukuje, utatupata hapa, na Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee. Pokea roho ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Na hata tunapoenda kumtolea Bwana sadaka zetu kupitia 0723 365 099, ninaomba Mungu akakubariki. Unapotuma fungu lako la 10, Mungu akakubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Mbingu za Bwana zikakufungukie.
Amen.
Uko hapo na hujaokoka na unataka kumwamini Kristo uokoka siku ya leo, inua mkono moja, mkono mwingine weka kwa kifua chako. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi, na makosa yangu.
Bwana Yesu, ninakupenda, Samehe dhambi Na makosa yangu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Kristo ni Bwana.
Kristo ni Bwana.
Nitakufuata milele.
Nitakufuata.
Nijaze na Roho Mtakatifu, nikakutumikie miaka yangu yote.
Jaze na Roho Mtakatifu. Nikakutumikie miaka yangu yote.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Nibariki, niponye, nikomboe, nipe maisha mapya.
Nibariki, niponye, nikomboe, nipe maisha mapya.
In Jesus name.
In Jesus name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
So God bless you so much, na neema ya Bwana ikutosha. Wale wanatupata kwa online, baraka za Bwana siwe juu yenu sana. Tunakuja baadaye na mbingu za Bwana siwakumbuke. Amen. Appreciate our radio listeners tunapotoka kwa radio, social media pia.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapigie makofi mazuri.
Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces.
Hallelujah.
These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
For every divine event to take place in humanity platform, an altar has to be involved. Altars are instruments of licensing spirits to manifest in physical realm. Lack of adequate knowledge in the area of altars has caused many to suffer and fight endless battles in their lives. In this book, 7 Evil Altars You Must Break, the author has highlighted deep spiritual revelations on how to deal with evil altars and liberate your destiny completely. The author, Apostle Meshack Kiilu, is the overseer and founder of King's Love Ministry, one of the vibrant ministries in Kenya operating in miracle, signs and wonders. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings with outstanding grace of healing and deliverance. To get this book, 7 Evil Altars You Must Break, reach Apostle Meshack Kiilu on 0723 365 099 or email him at meshackkiilu@gmail.com.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now.
It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference, backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.